Mabadiliko ya dunia tunayozungumzia ni ongezeko la matumizi ya mitandao na akili bandia, ambayo ni lazima tuendelee kuiangalia kwa jicho la karibu. Tukiangalia swala la uhalifu wa njia ya mtandao unaotokana na ukuaji wa teknolojia, unatupeleka katika ulimwengu tofauti na tunaojua au tuliouzoea. Katika eneo hili si lazima mtu kufanya uhalifu akiwa Tanzania. Anaweza akawa nje mbali ya Tanzania na akatumia mitandao akafanya uhalifu ndani ya Tanzania. Na katika hili, Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilichapisha taarifa inayoonyesha uhalifu wa mitandaoni umeongezeka kwa asilimia 36.1 kutoka matukio 1006 mwaka 22 hadi matukio 1369 mwezi Disemba mwaka jana. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, miongoni mwa uhalifu unaoongezeka kwa kasi katika eneo hili ni kutoa taarifa za uzushi na uongo, kusambaza picha za ngono na matusi na watu kunyanyasana ndani ya mitandao. Ni wazi kwamba kutokana na maendeleo ya kiteknolojia, hususan teknolojia ya akili bandia, uhalifu wa kutoa taarifa za uzushi na uongo utaongezeka. Aidha, kuzidi kwa harakati za kisiasa kuelekea chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu kunatarajiwa kuongeza uhalifu wa kutoleana kauli za kashfa, za kibaguzi na za uongo. Kwa hiyo ni vizuri jeshi la polisi kujipanga vyema kiteknolojia dhidi ya uhalifu huu katika jamii yetu.